Ni vizuri sana kuangalia unaamini mambo magani. Manake kama unaamini mambo mabaya itatendeka, basi haina budi, kuna uwezekano hayo mambo mabaya yatendeke. Lakini kama unaamini mambo mazuri pia yatendeke, ni vyema zaidi, manake hayana budi kutendeka hayo mambo mazuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi sana ambao ni wachawi wa maisha yao wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengi sana ambao ni baraka kwa maisha yao. Manake jinsi ujionavyo ndivyo ukuavyo, na vile utakavyoamini ndivyo inavyotendeka. Kuna watu waamini ya kwamba wao hawezi barikiwa, hawezi kuinuliwa, hakuna kitu watapata kizuri kwa maisha yao. So kwa sababu wameamini lile jambo limeingia katika spirit yao, basi wanazuia, wanaweka blockage ya baraka zao, zinakosa kuwafikia kwa maisha yao. Kwa sababu gani? Wameamini hii haiwezekani, hii haitawezekana, na wanaweka visababu, kwa sababu hii na hii, basi hile haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kumaanisha ukiondoa visababu hizo ambazo ni za negative, ni kumaanisha kwamba kile unachohitaji utapata, haijalishi itachukua muda gani. Ukiamini kuna kazi ya Mungu inaendelea katika anga kwa ajili ya kufungua kile unahitaji kwa maisha yako. Sema amen. Kwa hivyo imani kweli inafanya kazi. Ukiamini utabarikiwa, ni kujibariki. Manake zile baraka hata kama zitapita njia gani, Mungu atafungua na zitakufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati wote unapoamini mambo ya negative, shetani huwa anafurahia sana na anatumia ile imani kwa ajili ya kuzuia kile ambacho ni kizuri ambacho kinastahili kuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.